Muungano wa mashirika ya kibinafsi KEPSA kwa ushirikiano na idara ya serikali ya elimu na mafunzo ya kiufundi na vyuo vya kiufundi TVET wamezindua kongamano la kitaifa la kazi na ajira la mwaka 2025 katika chuo cha ufundi cha Kenya Coast Polytechnic mjini Mombasa. Wahusika wakuu kutoka serikalini, wasomi na viwanda kuratibu njia mpya za ajira na maendeleo ya vijana nchini.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano la kitaifa la kazi na ajira la mwaka wa 2025 katika chuo cha kiufundi cha Kenya Coast Polytechnic mjini Mombasa, Katibu mkuu wa vyuo vya kiufundi Bwana Joseph Njau amesisitiza lengo la serikali la kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa vijana kupitia ukuzaji wa vipaji na mwendelezo na mafunzo ya ujasiriamali.
We are mentoring young people to become entrepreneurs. We are also mentoring them to start their own jobs. We are also mentoring them on how to get employment. So that is why we needed to have this summit today. And this summit is going to go to all corners of the country to ensure that all the youth in this country, they are going to get an equal opportunity as the youth of Mombasa in the issues of job creation, job placement, and also entrepreneurship.
Kulingana na Bwana Njau, ukosefu wa ajira ni miongoni mwa changamoto kubwa zaidi nchini Kenya, hasa miongoni mwa vijana, na kwamba lengo la mkutano huo ni kufanya ushirikiano imara kati ya taasisi za mafunzo na viwanda ili kutengeneza ajira. Kwa mujibu wa katibu huyo, zaidi ya vijana 600 wanatarajiwa kupata ajira ifikapo mwisho wa mwaka.
The unemployment in Kenya has been a bit biting challenge in Kenya, and this unemployment basically is for on the youth. And that is why we started this program to ensure that we are going to deal with unemployment of our youth.
Huku mpango huo ukitarajiwa kuwa mpango endelevu kwa wanafunzi, waajiri na wawekezaji, mpango huo unatarajiwa kuendelea kama mpango wa muda mrefu wa kuwaunganisha wanafunzi, waajiri na wawekezaji. Umuhimu wa mkutano huo ikiwa ni utambulishwaji wa wawekezaji na taasisi katika sekta ya kilimo.
And so far, we have seen a lot of success in as far as this one is concerned. And we are hoping that by the end of this year, more than 600 youth will have gained employment out of this engagement, and we are going to continue. It's not something that we are going to stop at the end of this program. It's something that is going to be continuous.
Rajab Juma, Runinga ya.